Mimi nitasema na narudia sana. Ukiangalia on my Luo nation particularly, this is the people I want to address. We are so much into one term and two term. Ni kama zile wanyama zimepatana kwa matanga, kila moja inang'ang'ania mifupa. Kwa sababu gani nasema hivi? Ukiangalia one term wanabebwa wakipelekwa Machakos. Ukiangalia two term wanabebwa wanapelekwa Kisumu. Kwa hivyo hawa wote ni vibaraka vya wanasiasa ambao wote wanabebwa wakipelekwa.
Nywele sasa ako wapi?
Tofauti ni ya kwamba kila mtu anaangalia ni nani atakula kubwa kwa sahani ya nani. Kwa hivyo, Bwana Spika, mimi kile ambayo nataka kuhimiza, particularly my Luo and Luhya brothers from the other side, we are fighting so hard so that our political leaders can maintain their position. Ukiangalia one term yenye imeongozwa na kina Orengo, Orengo anataka kuwa party leader. Ukiangalia two term ambayo inaongozwa na Oburu Odinga, Oburu Odinga anataka kuwa party leader. Ukiangalia Sifuna anataka kuwa senator. They are looking for the positions. Bwana Speaker, you get me right?
Yes, I'm
They are fighting for the position. But what pains him more ni ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kwa sasa hivi kukuja kutuambia ya kwamba napigania ndugu zetu kutoka Nyanza ama Western ili wakuwe na chanzo kama hii. For example, sugarcane farming in Luo and Nyanza inakufa na inakufa, na tuko na viongozi. Hakuna mtu ambaye anasema ya kwamba tunafaa kufufua viwanda vya miwa za Western. Nobody is talking about that. We are talking about two term and one term. Saa hii rally ikitoka, gari italetwa hapa na tupewe 100,000 kila mmoja ya kwenda kujifacilitate Kisumu, lakini hapa hakuna mtu ambaye anatuambia ya kwamba yale mashamba ambayo yanalala kule Nyanza ambayo hayajalimwa yanapaswa kulima ili tujitegemee. Kwa hivyo I want to challenge my political leaders from both Luo and Nyanza that it is high time we need to empower our people kupita biashara na agriculture. I like Rigathi Gachagua wakati amesimama anayasema ya kwamba wakulima wa Mount Kenya wanapaswa kulipwa bonus. Sisi naye tunasema one term, Oburu anapaswa kuwa party leader. Two term, Orengo anapaswa kuwa party leader. Which terms are we talking about? Can we empower our youth? Particularly, fanya utafiti, enda Murang'a, enda Kirinyaga, enda Kiambu, saa 4 asubuhi hakuna watu utapata wamekusanyika kwa gazeti ya kwamba wanaangalia jana Orengo alikuwa wapi na alisema nini. These people are very busy in their farms cultivating and producing farm produce wakipeleka kwa industries. Tukirudi Luo Nyanza, Jacaranda hapa Kisumu, tuko kwa gazeti jana, naye Linda Ground ilijaa, Linda Ground ilijaa sana. So we need to elevate our thinking from political rallies so that we can empower our people. Tuachane na siasa ya magazeti, tuachane na siasa ya one term na two term, turudi kwa siasa ya to enlighten our people. Tuambie hiyo muda mnaenda kukusanyika kudiscuss about rally yenye ilikuwa na watu wengi, enda kwanza uelime shamba. And I want to give you do this investigation. Nikimalizia Bwana Speaker, utapata ya kwamba the mountain people, serikali ilitumia pesa kuwa empower wakati walikuwa kwa serikali. Sisi saa hii tunasema tuko kwa serikali. Ni which initiative yenye ina run in Luoland to empower and eradicate poverty right now as we speak? It is a challenge. Namalizia hivi nikisema hivi, Bwana Ikolomani, munikubalie namaliza nikisema hivi. It is very shameful that ukienda in Luo Nyanza and the larger Western region, mbunge bado anasimama kwa kijiji kwa matanga akisema ya kwamba hii boma, hii kijiji haina stima, ataleta stima. Ilikuja Kenya mwaka gani? Stima iliingia Nyanza mwaka gani? Stima iliingia Western mwaka gani? Ambapo saa hii politician akisimama ati mimi nitaleta stima Ati nasikia Kanyamgodhe Primary School haina stima, nitaleta. So Mr. Speaker, namalizia nikisema we need empowerment and sensitive, what we call civic education to our Western and Luo people so that we can deliberate ourselves from poverty through farming and trading, not debating aimlessly and fighting each other about nani anaenda kula kwa kamp gani, nani anaenda kula kwa kamp gani. Asante sana. Kwa sababu gani? Just allow me one minute. Namalizia nikisema hivi, tafadhali naomba
Ongea.
Dakika moja nikimaliza. Bwana Spika, nataka ndugu zetu wa one term na two term, both wenye walienda Machakos na walienda Kisumu, kesho wakuje hapa kwa bunge, then watuambie ya kwamba from my Machakos rally I have empowered 300 youths, na kwa sahii wanajitegemea, kwa sababu most of them come back here when they have got problems hapa kwa bunge. So Bwana Spika, Bwana Spika, thank you. Namalizia nikisema hivi, Bwana Spika, tusitumike na wanasiasa kujaza magari na malori kwenda kule. Nimesikia Bwana Songa Songa na kejeli anauliza nywele sauce. Hata yeye si alikuwa Machakos, alitumiwa fare, si ya kwamba alienda na pesa yake. Nywele sauce pia alitumiwa fare ndiye akaenda huko. So hizi ni wanyama ambao wamepatana kwa matanga, wanapigania mifupa ya serikali. Asanteni sana.